Babu alwudu, mlango unaozungumzia kuhusiana na masala mazima ya kutafuta sababu mja ya kuweza kuzungumza na Mola wake. Kwa jina jingine huitwa udhu. Yajibu ala kulli mukallafin, na lazima kwa kila binadamu ambaye amefikiria umri wa kubaligh. Kila binadamu ambaye anataka kuingia katika ibada ya sala, an yusammi, aseme bismillah, amtaja Allahu subhanahu, idha dhakara, wakati atakapokumbuka hilo, amtaje Allahu subhanahu wa ta'ala wakati anaanza kutia udhu. Wayatamadmada, na pia asukutue mtu. Wayastanshiqa, na avute maji puani halafu yatoe. Thumma yaghsilu jamia wajhihi, ikisha anaosha uso wake wote. Thumma yarfa'u thumma yadayhi, ikisha anakosha mikono yake. Ma'a mirfaqaihi, pamoja na mirfaqi mbili. Nini faida kabisa kabisa ambayo inapatikana wakati mtu anapoosha mikono yake, anapoosha uso wake, kuna faida gani? Thumma yamsahu ra'sahu, ikisha mtu anapangusa kichwa chake. Maa udhnaihi, pamoja na masikio yake mawili. Wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'baini, Mwenyezi Mungu amesema panguseni vichwa vyenu na miguu yenu kosheni mpaka kwenye kaa mbili. Namna ya kupangusa ni kwamba mtu anatakiwa awe na maji kwenye mikono yake, halafu yabdau bimuqaddami rasi, anaanza mbele ya kichwa huku, halafu analeta nyuma, baadaye anarejesha, halafu anapangusa nyuma ya sikio namna kama hii. Si ile mtu kuchovya maji kwenye kipaji cha uso, hapana. Utaratibu Mwenyezi Mungu aliotambia katika Suratul Maida, wamsahu, panguseni. Na Al-Allamatu Ash-Shawkani na yeye anasema thumma yamsahu, ikisha anapangusa. Tofauti kabisa na watu na Waislamu wengi wanavotia udhu. Faida kwa hakika zitokosekana kabisa kabisa, hazitopatikana kama umekwenda kinyume na vile alivyotia udhu mjumba Mwenyezi Mungu na alivyofundisha. Wayujiziu mashu ba'dhihi, na inafaa pia vile vile kupangusa baadhi ya hicho kichwa. Walmashu ala al-amamati, na pia vile vile kama mtu amevaa kilemba, amekivaa aliyakuwa tayari alikuwa na udhu wake kamili, baadaye akitaka kutia udhu tena anapangusa kwenye kilemba chake. Faida ya maneno haya, iwapo mtu atatia udhu kwa vile ambavyo ameelekezwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Mtume anasema idha tawaddaa al-abdu, wakati mtu ataanza kuchukua maji yake safi akatia udhu kwa lengo la kutaka kumwabudia Mola wake. Idha tawaddaa al-abdu al-muslim, atakapotia udhu mja ambaye Muislamu au al-mu'min. Hapa kidogo mpokezi wa maneno haya alikuwa na wasiwasi, je, Mtume amesema al-abdu al-muslim au amesema al-abdu al-mu'min? Hapa mpokezi sio Mtume, mpokezi wa maneno haya alikuwa na wasiwasi kidogo. Au mja mu'min, faghasala wajhahu, akaosha uso wake, Kharajat min wajihihi, yanatoka kutoka kwenye uso wake, kullu khati'atin, makosa yote, nadhara ilaiha, aliyoangalia, biainaihi, kwa macho yake mawili. Allahu subhanahu wa ta'ala amesema, qul lilmu'minina, sema Muhammad kuambia waumini wanaume, yaghuddu min absarihim, wainamishe macho yao, kwa maana wasiangalie vitu ambavyo vya haramu. Wanawake ambao ni ruhusa kuwaoa wao wasiangalie sehemu kama hizo, kitu ambacho hakifai kuangalia wewe. Wayahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao, wasipeleke tupu zao kila pahala akapata kujua dosari. Dhalika azka lahum, kufanya hivyo kwa hakika ni bora kwao, kutapelekea kwamba wapate matukufu makubwa mno. Na ukishainamisha macho yako huangalii wanawake wa haram ambao wanaruhusika kuwaoa, ukiinamisha, ukizuia jambo lile, wallahi kuna nguvu maalum ya kiiman, Mwenyezi Mungu anakuchomeka katika moyo wake. Wa qul lilmu'minati, nasema kuambia wanawake hivyo hivyo, yaghdudna min absarihinna, na wao pia vile vile wasankodolee macho waume wa watu. Wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao. Lakini sasa imekuwa ni kama kazi maalum, watu wanaenda kazini mida saa 1 saa 2, watu wanaingia kazini. Kazi hiyo maanake ni kazi ya zinaa. Wengine wanaanza saa 10. Wanaume waambiwe wafanye hivyo, wahifadhi tupu zao ila kwa sheria maalum, na wanawake waambie wahifadhi tupu zao ila kwa sheria maalum. Sasa imekuwa ni kitu cha kawaida. Anamkamata mtu binti ya watu bila ya kujali, anamkamata mume wa watu bila ya kujali. Watu wanapigana makofi masokoni, wanapigana makofi madukani, wanapeana salamu, wanapeana mikono bila kujali uzito wowote. Kwa hivyo yakitokezea haya, kutupia macho kwa mwanamke wa watu, kutupia macho kwa binti ya watu, mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema idha tawaddaa al-abdu al-muslim au al-mu'min, atakapotia udhu mja aliye muislamu muumini, faghasala wajhahu, akausha uso wake, kharajat min wajhihi kullu khati'atin, yanaanguka yanatoka kwenye uso wake kila makosa, nadhara ilaiha biainaihi, aloangalia kwa macho yake mawili, yanapukutika yote. Je, kama mtu hana nafasi ya ibada, makosa haya yatapukutika wapi? Hakuna kitu kama hicho. Yanapukutika makosa ulioangalia jicho kwa bahati mbaya sehemu ya mwanamke, ma'al mai, yanadondoka makosa hayo pamoja na yale maji, au ma akhiri qatri lmai, au hii pia vile vile ni shakku rawi, mpokezi wa hadithi hapa napo pia vile vile alikuwa na wasiwasi, au ma akhiri qatri lmai, au yanatoka makosa hayo yanadondoka chini na tone la mwisho la maji, au nahwi hadha, au mfano haya. Pale unapotia udhu wewe unahisi ni maji, lakini makosa yanadondoka katika uso wako ulioangalia mwanamke bila kujua, bila kuwa na habari. Hayo kwa hakika ni mambo ambayo qudratu man la yaghfal wala yanamu, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu ambaye haghafiliki wala halali. Anapotia mtu udhu vizuri alivyoelekezwa, anapata faida hizo. Tayib. Wa idha ghasala yadaihi, na anapokosha mtu mikono yake, kharajat min yadaihi, yanatoka kutoka katika mkono wake, kullu khati'atin, makosa yote, batashatha yadahu, yalokamatwa na mkono wake, mikono yake miwili. Umemkamata binti ya watu, ulikuwa hujui, makosa yanaporomoka, ma'al mai, yanakwenda zake na maji huko, au ma akhir khatiri lmai, au tone la mwisho la maji, makosa hayo ambayo yalikamata mkono wako yanapururika yote, yanakwenda na maji. Hatta inakwenda hali hii mpaka binadamu huyu yakhruju naqiyan, anatoka katika sehemu ya kutia udhu, yuko safi kabisa, mina dhunubi, hana makosa. Hii ndo faida Ya sheria hii ya Kiislamu. Hata hujafika katika jambo la ibada kumwabudia Mola wake, hata hujasema Allahu Akbar, hujasema Mwenyezi Mungu mkubwa, Allahu yeye peke yake ndo mwenye sifa ya ukubwa na ujuu. Hujafika katika hatua hiyo, bado ndo kwanza unachezea maji, lakini faida ndo kama hiyo insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Kutokana na kitabu chenyewe kizito, subject hii tutakuja kuirejea darsa ijayo. Usiwe na papara ya kwenda, kwa sababu maneno mwenyewe Sheikh Shaukani ameyafunga funga, ameyabanabana. Lazima udokoe huku na huku, angalau ukiondoka uondoke na kitu, na usiwe na papara katika kusoma, usiwe na haraka katika kusoma. Lazima uende polepole, ufahamu sheria, ufahamu sheria Mwenyezi Mungu. Kuna kusoma na kufahamu sheria na kuna kusoma kuelewa tu maana maneno haya, lakini tafakuh katika sheria hunayo kabisa kabisa. Tafakuh katika hadithi hunayo, tafakuh utambuzi katika Qur'an al-Karim hunao. Ndio maana ukaona vijana wetu, ndugu zetu wanahifadhi Qur'an al-Karim, lakini hakuna sheria Mwenyezi Mungu hata moja ambao wanaifuata. Wanasubiria Ramadhani waingie mashindano, mtu apate gari, mtu apate hichi. Mtizame katika mambo ya ibada, hebu muulize aya hii iliyosoma ina maana gani na Mwenyezi Mungu amekusudia nini? Amekusudia nini? Hanalo kabisa kabisa. Sasa amehifadhi kitu gani? Humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali lhimari yahmilu asfara. Qur'ani hii haijaletwa kwamba sisi tuwe tunasoma tu maana suwari lkalimat, hapana. Maana yake tutakiwa tufahamu kabisa maana ya ndani, Mwenyezi Mungu hasa kwa hawa viumbe wake amekusudia nini.